Ni kanisa la kesho. Vijana hawa ni wachungaji wa kesho. Vijana hawa Bwana ni mitume, ni wainjilisti wa kesho. Na ndio maana Baba tunahitaji wakajengwe, wakaimarike Baba, kupitia neno lako ambao mtumwa wako anakwenda kulipanda ndani yao Bwana. Wapo vijana wa kike na wa kiume wote Baba wakatoka wamepona katikati ya wiki lote ili Bwana, wagonjwa waliopo mahali hapa Bwana wakapone, wenye magonjwa mbalimbali Baba wakafunguliwe. Ni wiki la kufunguliwa, ni wiki la ukombozi, ni wiki la kupona, na kwenda kukemea na kwenda kuharibu nguvu zote za mpinga Kristo, nguvu zote za adui zikanyamaze kimya. Napenda kuona mtumishi wako Baba uliyemwandaa Baba, mpakwa mafuta mabichi ya mwana kondoo. Naamini ya kwamba kuna kitu ambacho Baba umemtuma katikati ya vijana wao, katika jina lako Yesu Kristo. Vijana wote tuseme amina. Piga makofi na vigelegele wakati mtumishi wa Bwana anapita. Karibu sana na Mungu akubariki. Karibu sana. Amina, ubarikiwe sana. Amina. Naomba onyesha utulivu.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Ukitoka hapa tamani usibaki kama vile ulivyokuja. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Ukitoka hapa usibaki ulivyo. Yaani hakikisha umebadilika. Mimi niombe ruhusa moja hivi. Napenda tukiwa tunajifunza pia tuwe tunaomba. Ndio maana napendaga nijue ule muda ambao natakiwa niutumie, ili tunatenga na muda wa maombi. Unajua neno unajifunza, lakini ukiomba Mungu anatia nguvu kile ambacho umejifunza. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Kwa hiyo tutakuwa tunaomba, tunajifunza, tunaomba, tunajifunza. Lakini ninachoamini kwamba neema ya Mungu itakubadilisha. Ukitoka hapo unaenda kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa nichukue nafasi hii kabla sijaanza kukushukuru mtumishi wa Mungu. Mimi naweza nikasema toka nimeingia kwenye mji wa Mafinga, nimealika watu wengi, lakini aliyekuja kunialika kwamba njoo, yeye hajawahi kufika hata kwangu. Na nielewa anachokisema hivyo eh? Kwa hiyo mimi niseme Mungu akubariki. Na mimi niseme ninaheshimu kwa jambo hili, niseme nitalifanya kwa uaminifu, kwa uchungu, kwa maombi. Pale unapoona panatakiwa kukazia, unanisaidia. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiandike chochote kwanza. Semina hii kikubwa tutakachojifunza ni utumishi wetu kwa Mungu. Amen. Kwa tutajifunza utumishi wetu kwa Mungu. Kwa tutashughulika sana na kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Kama Mungu ana kusudi gani wewe kwenye maisha yako? Kwa nini Mungu ametaka uwepo duniani? Kwa nini Mungu ameruhusu uzaliwe? Yawezekana mazingira uliozaliwa mwingine ni ya umaskini sana, lakini bado Mungu akasema hapana, kuna mtu nataka azaliwe pale. Kwa nini Mungu ameruhusu? Mungu, mtu anapozaliwa, hata azaliwe kwenye familia isiyo na chochote, haizui kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Ili mradi tu umezaliwa duniani, manake Mungu anataka kupitia wewe dunia hii ibadilike, imfuate Kristo. Lakini Mungu anataka lile kusudi lililo ndani yako wewe, manake Mungu anataka kwa kusudi hilo kuna makusudi ya watu wengine yainuke. Kwa unapoona mtu ni mchungaji, ndani ya mchungaji kuna makusudi ya watu wengine. Ndio maana lazima kufundishe ili wewe ukalitimize kusudi. Sasa yawezekana na wewe uliyekaa huku hilo kusudi lako limebeba na makusudi ya watu wengine. Sasa tunatamani vijana waliokoka au vijana wa Kikristo, tunatamani wawe ni vijana wenye sifa njema. Yaani mtu akisema natafuta vijana wanaojua kufanya biashara, akute ni sisi tuliokoka. Akisema ninatafuta vijana walio waaminifu, akute ni sisi tuliookoka. Lakini ili tufike kwenye hatua hizo, maana yake tunahitaji kujifunza kwa habari ya neno na neema ya Mungu ilivyo kwenye maisha yetu. Kwa kila tutakachokuwa tunajifunza kiandike, Kwa sababu kitakusaidia kuunganisha. Nimekwambia hivi, tunapoanza kujifunza tunaanzia kugumu, tunakuja kwepesi. Kwa hapa mwanzoni unaweza ukawa unanielewa kama unielewi, lakini mbele kwa kadri tunavyoendelea utaelewa ni kitu gani ambacho tunajifunza. Sasa kabla hatujazungumza habari ya utumishi ya maisha yako, ni vyema ukaijua ile asili yako. Wengi tunaishi duniani huwa tunajua hatuna asili. Tunajiona tu tumezaliwa na baba na mama. Tena bahati mbaya, siku moja nikakutana na mwalimu mmoja, nimejichanganya tu, nimeingia kanisa alieleweki. Akasema, wewe kama ulizaliwa baba yako na mama yako hawajaoana, wewe ni mtoto wa laana. Nikashtuka. Kwa nini mimi nimezaliwa kabla baba na mama hawajaoana? Nikashtuka. Akaongezea jingine, akasema wewe ni mtoto wa kukataliwa, maisha yako yote utakataliwa. Nikashtuka, nikasema Mungu, mimi kweli nimekuwa mtoto wa laana? Nanielewa? Iliniuma. Iliniuma. Hapa anayezungumza vile amevaa suti, ameshika Biblia, wanamsikiliza watu zaidi ya 400. Sasa mimi mmoja ningesema amesema cha uongo? Nanielewa? Nikatoka pale nimekata tamaa, nimevunjika moyo. Pale ndo nikaanza kujiuliza, hivi kusudi la Mungu kwenye maisha yangu ni nini? Nikaanza kujiuliza, Mungu aliruhusu nizaliwe ili mimi nije kuongeza laana duniani? Nimeumia, nanielewa? Yaani mimi niongeze laana. Sasa hiki ninachokufundisha yalikuwa ni majibu wakati Mungu ananifundisha kwa habari ya kusudi lake kwenye maisha yangu. Kwa kila nachokufundisha kinaweza kikawa kinahusu maisha yako na maisha yangu. Kwa sababu ndani ya Kristo sisi ni nini? Ni viungo. Umeelewa watu wa Mungu eh? Kwa hiyo hapa tunapoanzia, ukisikia hiki kisikuchanganye. Tunavyoenda mbele utakuwa unaunganisha kichwa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne mpaka tutakapofika kichwa cha saba hata cha 12. Ninajua somo halitaisha, lakini tutajaribu kupita sehemu ambazo ni muhimu. Leo andika hivi. Leo andika nimekuja kutoka mbinguni. Andika nimekuja kutoka mbinguni. Unajua watu wengi ambao wanaishi leo duniani wanadhani chanzo cha kuwepo kwao ni kwa sababu kuna watu walikutana kimwili, lakini hawajui kwamba wao wamekuja, wametoka wapi? Mbinguni. Muulize mwenzio, unajua kama umetoka mbinguni? Muulize tena, unajua kama umetoka mbinguni? Sijasikia sauti za vijana. Muulize tena, unajua kama umetoka mbinguni? Huyo akujibu kweli, akujibu kweli. Na mpeane majibu. Haya, amesemaje? Ametoka kwa babake, amesemaje? Amesemaje? Ngoja kwa nataka niwasikie. Amesemaje? Wewe umetoka mbinguni? Umetokaje? Ili tuone, njoo hapo fundishe. Umetokaje mbinguni? Mpigieni makofi. Huyu ametokaje mbinguni?
Amen.
Mike iko wapi?
Amen.
Amesema anajua kama ametoka wapi. Si tunajifunza? Umetokaje mbinguni baba? Ngoja tukae huku.
Amen.
Alikaa wapi? Hapa. Haya. Umetokaje mbinguni? Ulikuwa unatabasamu?
Nzuri hiyo.
Alafu ana mwanya mzuri huyu jamaa. Bahati yako nimemaliza hela, rudi.
Yes.
Mungu akubariki.
Amen.
Manake tunaweza tukaa tunaishi hatuijui asili yetu. Na nielewa vizuri? Unakaa hauijui asili yako. Mimi unavyoniona hapa najinoma, sema najinoma. Yaani ninalinga. Kwa nini nalinga?
Yes.
Ninaijua asili yangu.
Yes.
Sasa watu wengi wanahisi maisha yao yameanzia katika hali ya mwili pale walipozaliwa.
Yeah. Yes. Amen.
Lakini nataka nikuambie wewe, hata kabla mimba haijatungwa tumboni mwa mama yako ulikuwepo.
Yes. Ndio.
Mwambie mwenzio nilikuwepo.
Nilikuwepo.
Mwambie mimi nilikuwepo.
Mimi nilikuwepo.
Mwambie chanzo cha maisha yangu sio hapa duniani.
Chanzo cha Mungu, sio hapa duniani.
Manake sisi mwanzo wetu sio duniani, tulikuwepo kwa Mungu wetu. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mhubiri ile sura ya 12 na mstari wa 7 anasema nayo mavumbi yatarejea katika nchi kama yalivyokuwa. Sema nayo mavumbi yatarejea katika nchi kama yalivyokuwa. Nayo mavumbi yatarejea katika nchi kama yalivyokuwa. Kumbe kuna mavumbi ambayo hurejea katika nchi. Unanielewa? Hayo ni nini? Ni mavumbi. Alafu kuna kitu anasema hapo mbele, anasema nayo roho, sema nayo roho, nayo roho itamrudia Mungu aliyeitoa. Manake kumbe kwa mtu kuna mavumbi kwa maana ya udongo, sawa eh? Alafu kumbe kwa mtu kuna roho. Unaponiona mimi nje si mimi. Mimi ni yule anayeongea ndani. Unanielewa eh? Unaposikia kwamba labda nani jina, kuna mtu anaitwa Stefano, sawa eh? Amebeba kusudi la Mungu, sawa eh? Maana yake yule wa nje sio aliyebeba kusudi. Hiki unachokiona nje ni nyumba ya roho. Maana yake Mungu alipotaka mtu atimize kusudi duniani, alimwandalia mahali pa kukaa. Unanielewa eh? Mahali pa kukaa, akajenga nyumba kwa udongo. Alipoijenga ile nyumba kwa udongo ambao ni huu mwili unaouona nje. Unanielewa eh? Maana yake ndani ya huo mwili Mungu akatumbukiza nini? Roho. Sasa hiyo roho aliyoitumbukiza Mungu, maana yake ni kwamba kinachotokea sasa, hiyo roho aliyotumbukiza maana yake ni kwamba ndiyo ambayo imebeba kusudi la Mungu kwenye maisha. Kwa hiyo mtu ni roho. Nalisikia watu wa Mungu? Na hata Biblia inaposema Yesu alikuja kutafuta kilichopotea, maana yake alikuja kuitafuta roho, sio mwili. Mwili ulikuwa unaonekana duniani unaishi. Na naelewa vizuri? Anaposema alikuja kutafuta kilichopotea, sio kwamba aliposhuka alianza kuwatafuta watu kwamba wapo wapi, ngoja nikawaangalia. Mungu alikuwa akiangalia kusudi la kila mtu duniani ndani ya roho aliyoweka ndani ya mwili, yani ndani ya mwili aliona zile roho zimeisha potea. Sasa Yesu anachokifanya maana yake anakuja kurejesha ile nafasi ambayo Mungu ilifanya atuumbe. Kwa wewe kuanzia leo unapotembea, elewa kwamba asili yako ni wapi? Ni mbinguni. Maana yake wewe umetumwa kutoka mbinguni. Mwambie mwenzio, unajua kama nimetumwa? Mwambie mwenzio, unajua kama nimetumwa? Ukisoma kitabu cha Zaburi 12:1, Zaburi 12:1, Zaburi ile sura ya 12. Kwanza tusome Ayubu 32:8. Sema lakini ndani ya mwanadamu, sema lakini ndani ya mwanadamu mna roho na pumzi ya Mwenyezi, na pumzi ya Mwenyezi. Ndani ya mwanadamu mna nini? Mna roho. Yaani ndani ya huyu jamaa aliyekaa hapa kuna nini? Maana yake hiyo ikitoka huyu hayupo. Maana yake uhai wa huyu hapa unategemea ndani kuna roho. Sasa hiyo roho iliyo ndani ndo ambayo imebeba nini? Kusudi. Maana yake wewe sio huyu ambaye unaonekana. Wewe ni yule aliyepo wapi? Ndani. Na ndio maana Yesu anapokuokoa anashughulika na wapi? Wa ndani. Siku niliokoka, niliporudi kwetu, walijua ni kale kale kajamaa kasumbufu kamerudi. Hawakujua kwamba ndani kumezaliwa upya. Hawakujua kwamba ndani kumebadilika. Wakasema yule jamaa msumbufu amerudi nyumbani, yule asiyependa shule. Kwa sababu gani? Yesu anashughulika na ndani. Hawakujua kwamba mimi ni jamaa lingine. Walijua kwamba hawakujua kwamba nimembeba Yesu. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa kijana? Ukielewa asili yako, Utamtafuta yule ambaye ana uwezo wa kuuisha asili yako. Usipoielewa asili yako, kuomba kwako kutakuwa ni kule, Baba Mungu umesinzia, ninakuja kwako Yesu, toka. Usingizi unamkemea na Yesu afanye nini? Atoke. Kwa sababu watu wengi tunashindwa kumtafuta Mungu kwa sababu hatujui kama Mungu ndiye asili yetu. Manake mtu ambaye anaungamana na Mungu anakuwa na nguvu kwa sababu kule ndiko kwenye asili yake. Kwa unapookoka manake umeirejea asili yako ambaye ni Mungu. Ndipo pale neno linaposema na yaweza yote katika yeye anitiae nguvu. Mimi hapa nilipo sishindwi chochote. Nachoshindwa ni kukupiga ngumi tu. Sawa eh? Hicho nashindwa kwa sababu baba yangu ameniambia ni makosa, ni dhambi. Nanielewa eh? Mimi hapa sishindwi chochote, nachoshindwa ni kuzidi. Kwa sababu hicho baba yangu hakitaki, kinafarakana naye. Lakini vyote anavyovitaka baba siwezi kufanya nini? Kushindwa. Na ndio maana namtumikia Mungu nikiwa kijana. Na nielewa vizuri? Yaani ujana wangu mimi haujaliwa. Niangalie vizuri kwanza. Unajisikiaje? Haleluya. Yesu ni Bwana. Namfurahia Yesu. Wakati kuna mwenzangu amepata na mapengo, mimi nina meno yote. Unanielewa? Wakati kuna mwenzangu yupo usiku kwa anakunywa pombe, anachakaza mwili, anacheza mpaka anakaa hivi. Mimi usiku nipo nasema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Baba, ninakuomba okoa maisha yangu. Baba, nibariki kwenye uchumi. Wakati mwenzangu anachakazwa. Hii ndo faida hii neema. Mnanielewa? Uokovu ni raha. Kama tungeelewa ile raha ya uokovu, kusingekuwa na maanguko. Ila raha ya uokovu wengi tunaisikia, hatujaiona. Mnanielewa? Ndio maana ni rahisi leo. Ni rahisi leo kusikia binti amenunuliwa chips amepata mimba. Ni rahisi. Ni rahisi. Kwa nini ni rahisi? Hatujui utamu wa nini? Wa uokovu. Sasa kwenye semina hii tunautafuta utamu wa nini? Wa uokovu. Inawezekana unaabudu tu. Unanielewa? Upo kanisani tu kama dini. Mimi hapa sikwambii kwamba dini yako ni nzuri. Tanisamee hapa baba. Sawa eh? Sikwambii kwamba kanisa lako ni zuri. Ninachokwambia Yesu ni mzuri. Nanisikia watu wa Mungu? Yesu ni mzuri. Mimi nawahakikishia. Yesu ni mzuri. Ninawahakikishia kwamba huyu mwanaume akikuita wewe ni rafiki, ni rafiki kweli. Yesu hajawahi kumwacha mtu, hajawahi kumdanganya mtu. Wewe ukitembea kwa uaminifu kwenye ujana wako, ukielewa ile asili, utamwona jinsi ambavyo Mungu ni mwema. Mimi nataka niwaambie, asiwepo mtu atakayetoka hapa tunapokutana baada ya miaka 10, 5, 6 afa anakuwa maskini. Hakuna. Tuseme wale vijana tuliozulia lile kambi, tunataka tukusanyike tena pale. Nataka nione wa Mgololo amekuja na Prado. Na nisikia Mgololo, gonga hapa. Yesu ni Bwana. Huyu amepiga makofi mazuri. Land Cruiser imekuja. Unanielewa? Wewe hata kama una lori njoo nalo siku hiyo lisibebe michanga. Kuonyesha kwamba tumekuja kumshukuru Bwana na malori yetu. Ole wako uje na bodaboda, nitakufukuza. Na nielewa hakuna bodaboda wala baskeli. Lakini cha kwanza lazima tumjue Mungu. Hilo ndo jambo la kwanza. Nataka nikurudishe kule. Wewe una asili ya wapi? Ya mbinguni. Sema mimi nina asili ya mbinguni. Ndio maana anasema ndani ya mwanadamu kuna nini? Kuna roho. Manake ndani ya mtu, ndani ya mwanadamu, manake ndani ya mtu mwenye asili ya Adamu. Unanielewa? Manake ni hivi, mwili wako una ile asili ya Adamu. Unanielewa? Lakini roho yako ina asili ya nani? Ya Mungu. Ndio anasema ndani ya mwanadamu. Yaani ndani ya mtoto wa Adamu. Sisi baba yetu wote ni Adamu. Manake katika hali ya mwili tumetokana na Adamu. Katika hali ya roho tumetokana na nani? Na Mungu. Kanuni ya Mungu. Mwambie mwenzio kanuni ya Mungu.
Ili watu wazaliane, ili watu wazaliane lazima wakutane. Lazima wakutane. Ili watu wazaliane, Mungu aliweka lazima wakutane. Sasa hiyo njia Mungu aliyoiweka, ngoja nikwambie kitu. Hiyo njia Mungu aliyoiweka, alipanda uzazi ndani. Alipanda uzazi. Yaani mufanye iwe ni harusi, sawa eh? Iwe mlipita kwenye vichochoro, kitoto kitazaliwa tu. Kwa sababu Mungu amezitega tu roho. Zipo tu, anaziachia tu. Inaingia hapa roho ya uchungaji. Unanielewa? Haijalishi kwa njia gani. Mimi sikuzaliwa kwenye ndoa, lakini leo ni mchungaji. Yule aliyesema nimelaaniwa, amelaaniwa mama yake. Unanielewa? Mimi nipo hapa kwa Bwana, nimebarikiwa. Unanisikia vizuri ninachokwambia? Kwa nini anidangaje? Hakuna roho anayoituma Mungu duniani ikiwa imelaaniwa. Maisha ya dunia, kile unachokipokea ndicho ambacho kinaachilia baraka au laana. Unaamua wewe nibarikiwe au nilaaniwe. Ngoja nikwambie.
Hapo hapo.
Ndio. Anaamua yeye kwamba nibarikiwe au nifanye nini? Hayo ni maamuzi ya wewe. Kosa la siku moja, wewe mama, unisikilize, kulala na mwanaume siku moja linaweza likagharimu maisha yote. Nirudie tena. Kosa la siku moja. Wewe unawaza utamu utakaosikia mwishoni. Haujui kwamba hiyo tamaa itakuharibu. Na nielewa? Mpumbavu mmoja ameokoka huyo, akaniambia, "Roho, nikusimulie kitu." Na mimi nikakaa nikajua na akili. Akasema, "Roho, kufanya mapenzi ni raha." Hajaoa. Ikabidi nimuulize, "We bwana, raha ipo wapi?" Akasema, yani ilipotoka nililia. Nikamwambia, pumbavu wewe, Mungu anaweza kuitoa roho yako ukiwa unakojoa. Unanielewa vizuri? Akasema, wewe, si watu wote wangekufa. Mungu ni wa ajabu. Sema Mungu ni wa ajabu. Siku moja nafikiri ni Roho Mtakatifu. Mimi sina kawaida ya kukaa juu ya fensi, tulikuwa tunakaa hosteli. Siku moja nimekaa juu ya fensi namna hii. Si unaniona hapa eh? Namna hii juu ya fensi. Nimekaa tu, sielewi kwa nini nimekaa. Jamaa kaja anakojoa kama hapo kwenye ukuta. Naona anafanya, nikajua tayari kimeumana. Nikatulia. Nikaambia, baba, naona unakula mua. Akalia, hii bora Yesu. Hapo sio ukimwi. Anasema bora lini kapata gono, mtumishi wa Mungu napata gono. Ni dharau ya namna gani unaathirika upo ndani ya nyumba ya Mungu? Ni afadhali uje nisikilize, ni afadhali uje unisikize mtu wa Mungu. Nimesema ni afadhali uje ukiwa nao kwa sababu Yesu anaponya. Ile ulioupatiia ndani ya uokovu cha moto kimewaka, kipire. Unanisikia? Ukipatia ndani ya uokovu hicho kimefanya nini? Kimewaka. Kwa sababu Mungu anajua wewe unajua na umefanya makusudi. Mimi nachokufundisha sio nikuumize. Mimi nakutia moyo. Tunataka tuanze upya. Safari ya uokovu anza upya. Usije na mazoea hapa kama umeokoka. Kila mtu aliyomo aone kama hajaokoka anahitaji neema ya Mungu. Utakaa kwa makini utanisikiliza. Ukijipa haki, nataka nikwambie mbele tunakoenda ni kugumu. Mbele tunakoenda ninasema tena ni nini? Ni kugumu. Yaani jione kama unaanza upya. Na nisikia mtu wa Mungu. Mimi nachotaka tukitoka hapa sio ninyi tu mmebadilika, na mimi nataka nibadilike. Mimi mwenyewe nataka nimuone Mungu kwa viwango. Kwa ninaposema haya sijiondoi. Na mimi nataka nimalize vizuri na Bwana. Ninataka nishinde. Siku Mungu akisema washindi waje hapa, siku Yesu amekuja anatunyakua, ninatamani niwe sehemu ya watu ambao watanyakuliwa. Ninatamani niwe sehemu ya watu ambao watamlaki Bwana siku ile. Kwa ninaposema haya sio kwamba najiondoa. Ninataka wote tuliopo humu tujisaishe kurudi kwenye nafasi zetu kwa Mungu. Tuishi sawasawa na ungamo letu siku tulikuwa tunaokoka. Lakini ili urudi mahali unapotakiwa, lazima uielewe asili yako. Imo roho ndani ya nani? Ya mwanadamu. Baba na mama yangu walipokutana kwa makosa, Nanielewa? Mungu alipoona tu kuna mwili unaota, akarusha roho ya uchungaji kwenye tumbo bila kujali imekuwaje. Nanielewa? Huyo ni Mungu. Biblia inasema Mungu anampa mtakaye. Yaani akitaka Mungu anaweza kalibariki lijitu libaya. Unajua hilo? Lina roho mbaya linazidi kupata hela. Huyo ndo Mungu, hana upendeleo. Mnanisikia? Sasa kama Mungu anabariki hata watu wabaya, anashindwa kutubariki watoto wake? Anashindwa kutuinua watoto wake? Anashindwa kutupa maisha mazuri? Yesu tuliyemwamini anashindwa kutufanya tukawa na fedha? Anashindwa kutupa watoto? Anashindwa tukajenga nyumba nzuri? Ndio maana tunajifunza asili yetu. Asili yetu sisi ni ya kibabe. Na naelewa watu wa Mungu, asili yetu sio ya unyonge, sio ya kuonewa. Asili yetu sio ya uoga. Anasema sikuwapa roho ya hofu bali ya ujasiri. Manake watu waliokoka tunataka tuwakute maofisini. Watu waliokoka tuwakute masokoni. Watu waliokoka tuwakute kwenye majeshi yetu, kwenye usalama wa taifa. Tuwakute watu waliokoka. Lakini ili tuwakute lazima waukubali mkono wa Mungu kwenye maisha yao. Na ndio maana upo hapa ili uione neema ya Mungu kwa upya kwenye maisha yako. Mimi nataka nikwambie hivi. Haijalishi umezaliwa kwenye mazingira namna gani, maadamu umemfahamu Yesu, Yesu ameondoa asili ya hizo takataka zote, ameweka baraka kwako. Nanielewa? Usikae mimi hapa kama wewe unafundishwa, sawa? Yaani tukimaliza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yoyote ambaye tukimaliza atakuwa naamini yeye ni maskini, mruhusu aende nyumbani. Kuanzia siku ya nne tutaanza kuongea kitajiri tajiri tu. Unanisikia? Kitajiri tajiri tu. Sasa hivi tunatoa lile wenge la umaskini, toa wenge, takataka zote ndo zinatolewa siku ya kwanza, ya tatu. Kuanzia ya nne tunaongea kitajiri tu. Unanielewa? Na unisaidie baba. Nje ya kujifunza neno la Mungu, siku ya mwisho lazima tutazungumza na habari ya uchumi, kijana wa Kikristo kujikwamua kwenye eneo la uchumi. Unaweza kuwa na maarifa ya rohoni, lakini huku mtaani wewe ni bwege tu, haujui chochote. Mlio kiroho msikasirike, ndio kweli. Bwana asifiwe. Siku moja akatokea jamaa mmoja mkorofi. Nikupe mfano. Tunakasirikaga bure tu, sawa eh? Mkorofi kweli kweli, na mimi namjua. Alipofika, ngoja nikupe mfano. Yaani uliye mbele leo. Alivyofika anatoka kama kule. Na mimi nipo na watu wengi, njoo. Nilipofika toka niambia, wewe bwege vipi? Nikamwambia safi brother. Huku nacheka, watu wote wakashangaa. Mbona jamaa ameambiwa bwege anacheka? Wakaona nina furaha. Sio kama nilikuwa naigiza, mimi nilikuwa nimefurahi. Kwa nini mimi ni bwege? Nikwambie kwa nini mimi ni bwege? Kwa sababu mambo ya Mungu wangu kwa wao ni upumbavu. Unanielewa vizuri? Kwa mimi ni bwege kwao, lakini kiukweli akiingia upande wa pili mimi ndo mkali wao sasa. Sijui unanielewa? Nikamwambia, baadaye wale waliookoka wakaanza kupaniki pale. Ha, utamhitaji bwege? Nikamwambia nie, relax. Relax, cool, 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 cool. Wakatulia. Nikamwambia twendeni. Tulipokuwa njiani nikawaambia leo nimefurahi. Wakaniambia umefurahi nini? Nikamwambia nimefurahi kwa sababu ameweza kunitofautisha mimi na dunia. Mpaka ameniita bwege, manake kuna mambo ya duniani hajayaona. Mnanielewa? Ukiona yule mwenye dhambi anakuona wewe ni mjanja mwenzie, hujaokoka blaza. Unanielewa vizuri? Anakuona yani yule mwenye dhambi kule anasema huyu ni mjanja mwenzangu. Akikwambia wewe bwege, hapo sawa. Inanoga. Ukiona mnapatana manake bado kuna shida. Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Manake sisi tuna namna yetu na dunia ina namna ya kwake. Sasa kinachotupa tofauti ni asili. Ukishaielewa ile asili ya Mungu inakutofautisha wewe na nini? Na dunia. Sasa nimekuambia hivi, maisha yako haya, maisha yako hayajaanzia duniani, yameanzia wapi? Mbinguni. Sasa kuna mwingine anaweza akasema, Sasa huko mbinguni mimi nilikuwa nafanya nini na Mungu? Si ndo swali au? Mbinguni ulikuwa unafanya nini? Eti si ndo swali wataniuliza hapa eh? Sasa lakini kabla hatujafika hapo, Yeremia 1:5. Yeremia 1:5 sema kabla sijakuumba. Mnajifunza, nataka niwasikie. Sema kabla sijakuumba, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Alijulikana kabla hajaumbwa kwenye nini? Mimba hapo ilikuwepo. Sasa kama ulikuwa haupo, yeye alikujuaje? Huyo Mungu alikujuaje wewe kama ulikuwa haupo? Maana yake alikujua kwa sababu ulikuwa. Anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo na alikujua. Alichokijua ni ile roho iliyobeba nini? Kusudi. Ndio anasema kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua. Sema na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Kuna watu wametakaswa hata kabla hawajatoka wapi? Tumboni. Walisha takaswa. Ni swala la utimilifu wa ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Na nielewa mtu wa Mungu, nimekuambia maisha yako yalikuwepo hata kabla ya kuwepo duniani. Ndio maana neno linasema hapa duniani sio kwetu. Kwetu ni wapi? Ni mbinguni, kwa sababu tunarudi kule kwenye asili yetu. Tanaelewa? Maana yake kama umeokoka, maana yake wewe unaanza kuishi kwenye asili ya nani? Ya Mungu. Hatutegemei kuona kijana aliokoka na zini. Unanisikia? Hatutegemei kuona kijana aliokoka. Tunasikia jamaa amempa mtu mimba. Sijasema amempa. Maana kuna watu mna akili. Najua kuna watu wao wanajiongeza. Ha, kumbe amempa mimba. Hapa natoa mifano. Hatutegemei kuona hayo. Nanaelewa? Hatutegemei kuona kijana aliokoka tunasikia anaishi na mwanamke hajamuoa, hatutegemei. Nanaelewa watu wa Mungu? Kwa sababu hiyo sio asili yetu. Asili ya baba yetu si ni mtakatifu, na ili tuvipate vyake tunahitaji kuwa watakatifu. Anasema nali kutakasa. Sasa yote hii inathibitisha kwamba maisha yetu tunayoishi hayajaanzia wapi? Duniani. Ila yameanzia wapi? Mbinguni. Fungua Waefeso 1:4. Andika Waefeso 1:4. Waefeso 1:4. Waefeso 1:4. Kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza na mstari wa 4. Nataka nikwambie tena mtu wa Mungu, wewe ambaye umeokoka, kijana wa Kikristo, wewe ambaye umemkiri Yesu, ukiishi haya maisha kana kwamba yani ni ya hapa duniani, uwezi ukatembea kwenye utakatifu. Ni haiwezekani. Lazima uelewe asili yako ni ya mbinguni. Kwa nimeokoka ili niirudie asili yangu. Mwambie mwenzio nimeokoka ili niirudie asili yangu. Waefeso 1:4 sema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu alituchagua kabla hajaweka misingi ya nini? Ya ulimwengu. Manake Mungu alituchagua kabla hajaumba hii dunia unayoiona. Nirudie tena. Nyumba ni msingi. Anavyosema kwamba ametuchagua kabla haijawekwa misingi ya ulimwengu. Kumbe hii dunia kwa nini haianguki? Kwa sababu ipo kwenye misingi. Wengi hawajui hii dunia, ngoja niwaambie, ni sayari. Sawa eh? Na hiyo sayari ipo kwenye mzunguko. Unaelewa eh? Manake dunia inafanya nini? Inazunguka, na ni sayari ya tatu kutoka jua, si ndio? Manake chini ya dunia kuna sayari zingine ngapi? Kuna sayari zingine ngapi? Sayansi, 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 sayansi. Kuna sayari ngapi jumla? Sasa kitu cha kuelewa ni hiki.
Manake kuna mahali dunia inazunguka, kuna mahali inaning'inia. Si tunaona juu ni kule, lakini kisayansi kule sio juu. Unaelewa vizuri eh? Sasa hiyo dunia haianguki. Kwa nini? Mungu ameweka misingi. Na alikoificha hatujui, maana hatuoni tofali, hatuoni nondo. Unanielewa eh? Hauoni simenti, lakini dunia haianguki. Matetemeko yanatokea, dunia haifanyi nini? Haya, bomu utapiga litachimba shimo, dunia haifanyi nini? Sasa kabla hajaweka hiyo misingi anasema niliwachagua, manake tulikuwepo kabla ya dunia. Sisi ni wakongwe, sisi ni wazee kuliko dunia. Dunia ni kijana kwetu, hatuwezi kumfuata kijana tulio wazee. Mnanisikia watu wa Mungu? Ni neno la Bwana linasema kabla alinichagua, kabla dunia haijaumbwa aliniweka nikawa mchungaji. Sawa sawa sawa. Namna hiyo mnachangamka vijana. Sasa jaribu kufikiri huyu Mungu alivyo ajabu. Yaani dunia kumbe hata anavyosema na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, ndio maana hakuandika tarehe. Unanielewa? Ndio maana hakuandika nini? Uliumbwa tarehe ngapi wewe? Uliumbwa tarehe ngapi? Hakuandika tarehe. Unaweza kukuta alikuwa ni maongezi ya nyuma. Si anasema kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa, yeye Mungu alishakuchagua. Wewe sio ajali. Wewe sio ajali. Ndio maana anasema yule pumbavu amelaaniwa mama yake mwenyewe. Unanielewa vizuri? Mimi nilichaguliwa. We laana umetoa wapi jinga? Aliniuzi sana yule jamaa. Oh, wote waliozaliwa nje, na jamaa linafundisha kama lina upako. Wote waliozaliwa. Jamaa ameweka sura pale. Na mimi zamani nilikuwa najua mtu akikunja sura na upako. Akitoa lile sauti akasema wote waliozaliwa kabla ya ndoa ni watoto wa laana. Mimi nasikia nasema nikanaogopa. Naogopa, nikaanza kusoma Biblia nijue sasa Mungu wewe kwa nini uliruhusu mimba? Kumbe ni kanuni, lazima watu wakutane. Ni usa unate, kizazi kipo. Sawa eh? Anayezaliwa hana makosa. Unanielewa? Yeye kwa sababu yani Mungu, ngoja niwaambie hivi. Nyumba, ngoja nikupe tafsiri nzuri. Njoo wewe. Umemwona huyu? Huyu ni roho, yupo hapa, yupo mbinguni. Sawa eh? Umemwona huyu hapa? Huyu ni mama. Sasa mifano mingine ni mnaweza mkafanya kweli ni mshindwe. Njoo. Msije mkafanya haya. Sawa eh? Huyu ni mama. Roho yuko wapi? Huyu ni roho, yupo wapi? Mbinguni. Huyu roho ametulia tu kule mbinguni. Anajua mimi nina kusudi la uchungaji. Amefanya nini? Ametulia. Sasa huku duniani, nisikilize vizuri. Huku wapi? Huku wapi? Huku wapi? Huku wapi dunia? Kuna mwanamke na nani? Wakikutana kwa njia zozote anazaliwa mwili. Huyu roho kwa sababu anataka akamtumikie Mungu, anakimbia, anaingia huko. Unanielewa? Haleluya, haleluya, haleluya. Neno la Mungu ni tamu. Unanielewa? Anakimbia roho. Yeye roho anachosubiri ni kusudi la Mungu akatumike wapi? Duniani. Kwa kuna watu wakipasha tu wakatengeneza mwili, huyo kaingia mchungaji, huyo kaingia mwinjilisti, huyo kaingia. Angalia anaingia wapi huyo roho. Unanielewa? Sasa huyo roho mbinguni anafanya nini? Sawa eh? Soma kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo. Sema kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 2:7. Nimekuuliza huyo mwanadamu alikuwa anafanya nini wapi? Mbinguni. Kumbe ndani ya mtu ambaye kama huyu, sawa eh? Ndani ya nani? Ya mtu kuna mwili.
Unanielewa eh? Alafu ndani ya Mungu kuna nini? Kuna roho. Ndani ya mtu, narudia tena, kuna nini? Ehe. Ndani ya Mungu nimesema kuna nini?
Kuna roho.
Fungua Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Sema Yesu ni mutamu. Yesu ni mutamu. Yesu ni mutamu. Yesu ni mutamu. Mwanzo 2:7 hapa kuna ufunuo wa ajabu sana. Mwanzo 2:7. Sema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Manake Mungu ni roho. Ndani ya lile dongo aliachilia roho iliyokuwepo ndani yake. Manake uzao wa Mungu huzaa nini? Roho. Uzao wa mwanadamu huzaa nini? Mwili. Nani amenielewa mpaka hapo? Manake ni hivi, wakati Mungu anaumba, wewe ulikuwa ndani ya Mungu. Unanielewa? Wewe ni mkongwe. Ndio anasema hamjui ya kuwa ninyi ni miungu, wana wa aliye juu. Sisi ni nini? Kwa sababu tuna asili ya Mungu ya uumbaji. Sisi ni sehemu ya ile pumzi ya Mungu. Yaani kwa uwezo wa Mungu anakatakata pumzi yake cha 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 mpaka mnazaliwa ninyi wote kama mmefiatuliwa. Unanielewa? Kwa uwezo wa nani? Yaani hiyo pumzi yake ameigawa tu. Huku ipo, huku ipo, akikasirika anachukua. Unanielewa? Akiamua anafanya nini? Maana yake wewe ulikuwemo ndani ya Mungu. Yaani hivi. Wewe bwana, ngoja nikuumbe, lala hapa chini. Lala chini. Akaumba, akaumba namna hii. Sawa eh? Akaweka mkono, akaweka. Alafu alipoumba akaona huyu anyanyuki. Unanielewa? Sasa huyu atanyanyukaje? Anatoa roho. Anyanyuka. Namna hiyo. Yaani ni hivyo tu. Manake kama Mungu alitoa pumzi iliyo ndani, wakati Mungu anaumba wewe ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi? Mbinguni, lakini ndani ya nani? Na ndio maana mwanadamu unaona hiki kitu ametengeneza nani? Mungu. Eh? Manake ile ni asili ya Mungu, asili ya pumzi. Kwa nini hamjakaa chini ya mti? Tuna jengo. Manake mwanadamu ameumba nini? Jengo. Ni ile asili ya Mungu tu. Na ndio maana kuna ubunifu wa magari, kuna ubunifu wa nyumba. Leo utakaposema napenda nyumba yenye paa labda limekaa lina pembe tatu, anakuja jamaa na kucholea nyumba, sawa, ina umbo la ng'ombe. Na ng'ombe ametoka na ndani unakaa na tumbo la ng'ombe ulioni. Ni ubunifu wa Mungu ulio ndani ya nani? Ya mtu. Ndio maana tunaendelea kuvumbua ndege. Ndio maana leo kuna smartphone. Ile asili ya Mungu inafanya nini? Kazi. Ni asili ya uumbaji. Hebu niambie hivi. Niambie, ni mwanadamu gani angeweza kuichora dunia ilivyo? Achore pale kutakuwa na bahari. Yupo? Eh? Achore pale kutakuwa na mlima Kilimanjaro. Achore kwa huku kutakuwa na jangwa. Ni mwanadamu gani? Manake hayupo. Sasa ile asili alionayo Mungu ipo ndani yetu kwa sababu ya pumzi. Kwa hiyo asili ya wewe mtu wa Mungu lazima uelewe umetokana na nani? Na Mungu. Tupo pamoja hapo? Tuko pamoja? Nimesema hivi, mwanzoni ni pagumu, mbele ni nini? Ni pepesi. Mimi huwa nipo tayari kurudia hata mara 10 kuliko tuende mbele usinielewe, nitasikitika. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Nani ana kitu ndani yake ambacho anaona hiki hapa, hiki mwalimu rudia? Nani? Nani kuna kitu kanapita kama hajaelewa? Nani? Eh? Wote mnaelewa eh? Kwa wote mmeelewa kwamba asili yenu imetokana na nani? Na Mungu. Hiyo ndo asili yenu. Lazima uelewe hivi. Na ndo maana Ayubu 1:21 kuna kitu anasema Ayubu kwamba uchi nilipotoka tumboni mwa mama yangu. Sema uchi nilipotoka tumboni mwa mama yangu, na uchi nitarejea huko. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, Huyu alikuja uchi, si ndio? Maana yake amezaliwa bila nini? Nguo. Wewe uliyezaliwa na jinsi, hongera. Maana kuna watu wanavovaa wanahisi alivyokuwa mchanga alizaliwa na baby show. Ulizaliwa upo uchi. Sasa maana yake anasema nilizaliwa sina kitu. Hapo anasema Bwana alitoa na Bwana amefanya nini? Ametoa. Maana yake wewe Mungu alikutoa na baadaye atafanya nini? Atakutoa kwa sababu yeye ndo aliyeitoa roho. Maana yake umeletwa hapa chini kwa sababu ndani yako una ajenda ya kimungu lazima uitimize. Na nisikia watu wa Mungu, kwa haujaokoka kwa bahati mbaya, haujaokoka kwa hasara, haujaokoka ya labda kwa sababu, yani sijui nisemeje, haujaokoka kwa sababu kuna ushamba ulikuingia. Umeokoka kwa sababu kuna ujanja ulikuingia kwamba hii asili yangu ni mbinguni. Ulipoingia ule ujanja kwamba asili yangu ni mbinguni, ukakupa taarifa namna gani unatakiwa kuishi, namna gani unatakiwa kuenenda, namna gani ambayo unatakiwa kufanya. Mimi wanawaambia watu sijaona neema ya ajabu kama wokovu. Mimi sijaiona. Sijaiona kitu kitamu na kizuri kama wokovu. Mimi nimekula vyakula vingi. Niangalie vizuri usoni. Nimekwambia nimekula vyakula vingi, ila chakula kitamu kama neno sijakipata. Kitamu kama neno la Mungu sijakipata. Sijakiona. Kwa huwezi kuwa kijana uliokoka ambaye usomi neno. Haya hayapatikani kwenye story, mnanielewa eh? Haya yanapatikana kwenye utulivu na Mungu kwenye maisha yako. Lazima uwe na muda wa neno, uwe na muda wa kuomba. Ule muda wako na Mungu, mahusiano yako na Mungu yatakufunulia vitu vya mbinguni. Yatakufunulia njia ambazo zitakusaidia namna ya kuishi na kuenenda kwenye maisha. Mimi ukinichukia mimi unapoteza muda. Niangalie vizuri. Yaani ukinichukia unapoteza muda. Yaani mimi ni mtu ambaye nikikukosea wewe, sawa eh? Nikikwambia samahani, umenisamee hujanisamee, na kula ugali na kachumbari na sijiulizi. Sina muda wa kupoteza. Na vitu vingi vya kufanya. Unanielewa? Unanielewa? Yaani mimi wewe, yani sikiliza. Na hata ukiniuzi hivi, sawa eh? Nitakwambia nimekasirika, nikikupa kisogo mimi si wazi. Nirudie tena. Ninajua nina ajenda ya kutimiza, sina muda wa kupoteza. Angalia leo mambo anaotesa vijana. Kaka, umeokoka unataka kujinyonga kisa binti. Pumbavu wewe. Pumbavu. Uelewi kama umebeba ajenda ya Mungu. Na nisikia vizuri? Ulizaliwa naye huyo? Ulizaliwa naye? Eh? Si mmekutana njiani? Kaka ameokoka anasema mimi mchungaji. Yaani akinikataa siwezi nikaendelea na uokovu. Yaani mimi hapa mshirika ambaye siwezi nikamuita mshirika baby. Unanielewa? Sio maana, mnaelewa maana ya baby? Msijifanye mmeokoka sana. Nikague message. Nikague message. Eh? Ngoja niwasamee. Yaani washirika sasa hivi anataka kijana kama huyu akifika. Kijana wangu umeanguka. Hey, mwanangu shetani mbaya. Sasa huyu utamtengeneza atakuwa shoga baadaye. Yaani umeanguka ni mtama buti teke kuu, kafunge siku 7. Hiyo sawa. Amina, amina, amina. Hey! Mnataka tuwabembeleze mpaka mnapoanguka. Tutafute hekima. Nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Mnanisikia watu wa Mungu? Zikitafutwa hekima, hii neema tutaipoteza. Mnanisikia? Hii neema tutaipoteza zikitafutwa hekima. Hii Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawawekwa huru. Sasa aliyeanguka tuanze kumwambia umeteleza. Pole baba. Jamani, yani ushetani. Mwe jikungute mavumbi. Mwe jamani, mwe kome yangu mlivyoingia chumbani. Yaani mchungaji taira, mshirika taira.
Unanielewa vizuri? Sasa mlivyoingia chumbani, si useme mlichofanya. Yaani mimi tulivyoingia akasema tunywe soda tu. Yaani baba, tulipokunywa ile soda Ibilisi akachukua nafasi. Yaani kabla Ibilisi, unapomalizia Ibilisi na kibao cha nguvu kinachukua nafasi. Utaelewa. Siku nyingine zitakukaa. Mnanielewa? Tumewalea niye, tumewaharibu. Hekima kwamba haya usitamke. Unajua ukitamka haya sijui itakuwa hivi. Sasa matokeo yake hii mijitu tunasema usitamke kwa asili inafanya. Haya. Sema Sema tena Mengine niishie hapo hapo. Kuna tu. Maana hapa kuna kitu kimenikaba hapa. Au niseme tu. Niseme nitoe ya moyoni. Ah, msipende umbea. Sawa eh? Acheni umbea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi niwahakikishie, Mungu wetu ni wa ajabu. Upo hapa kwa sababu anakupenda. Upo hapa kwa sababu anakupenda. Mungu anakusudi na wewe. Mimi nikuhakikishie. Yaani Mungu ana mpango na wewe. Nimesema kila mmoja tunapoendelea na semina hii asijione kama yupo kiroho. Unapoendelea kujifunza wewe jikague. Nina udhaifu wapi? Mungu anisaidie. Na mimi ninapoendelea kufundisha namwambia Roho Mtakatifu nikague. Nisije nikasema alafu siku ya unyakuo unasema ngoja nimtafute blaza. Unashangaa blaza sipo, na mimi nasema duniani kimenuka. Kimenuka, kuna umande. Kumbe nimeachwa, Yesu amerudi. Unanielewa eh? Kwa neno silisemi kana kwamba mimi simo na mimi simo. Baraka usikie. Uzinzi haukufai. Baraka ni mimi. Najiambia mimi. Unanielewa? Uongo haunifai. Chochote kisicho cha Mungu akifanyi nini? Hakinifai. Mimi ni kijana. Kwa ninaposema na wewe nasema na mimi pia. Ili nikumbuke kwamba kuna siku ambayo Bwana atahesabu matendo yangu. Kuna siku Mungu ataangalia, huyu jamaa nilimweka duniani amefanya nilichomtuma. Nikifika kule sijafanya, ataniambia sikujui. Namwambia baba, niliwahubiria vijana, anasema wewe ni kibaka, toka. Kunakuwa na malaika kule wanapiga makwenzi. Mnane unakula mkongoto, umeingia kwenye geti sio lako. Ile siku itakuwa ni ya kutisha. Unanisikia watu wa Mungu? Uijue asili yako. Ili ile siku itakapotokea kwamba Yesu amerudi au imetokea kwamba umekufa, ili siku ikitokea usikataliwe. Kuna faida gani tukaokoka tukabaki mchungaji? Tukahubiria watu hawa tunabaki hatuendi mbinguni, kuna faida gani? Na nisikia watu wa Mungu, hamna faida ya kuokoka Yesu atakaporudi usiende. Inatakiwa Yesu atakaporudi akukute wewe upo tayari. Neno linasema sisi ni mabibi harusi. Hakuna bibi harusi asiyejua jukumu lake. Bibi harusi anajua kwamba saa ya kuolewa imekaribia. Nanielewa? Ndio maana kwenye tamaduni zingine wanamweka ndani, wanamficha atakate. Ukifika familia zingine zina mikwala, zinasema unaona tulivyokukabidhi mtoto wetu alivyo, eh? Hakikisha anang'ara zaidi. Unaelewa maana yake? Wamempodoa. Unajipodoa ndugu yangu, unajipodoa. We kijana, Yesu akirudi unaenda? Eh? Akirudi Yesu unaenda? Unaenda. Una wapenzi watatu. Wengine wanasema hata Sulemani alikuwa nao. Haya, jifanye Sulemani. Angalia Biblia mwisho wa Sulemani. Mnanielewa? Wengine wanasema baba wa imani Ibrahimu alitembea na kijikazi. Angalia matokeo ya ile dhambi. Ndio hiyo vita ya Israeli na Palestina mpaka leo. Manake dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Nanielewa? Matokeo ya dhambi ya Ibrahim kuna Muhammadi. Watu wanamwabudu huyo kama Mungu. Mnanisikia eh? Ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Hilo niwaambie, kwa sababu dhambi sio asili ya baba yetu.
Maana yake unapotenda dhambi unaikimbilia asili ya baba mwingine, ya Mungu wa dunia hii, ambayo Biblia inasema ni baba wa uongo. Mimi ningewaambia hapa, naona vijana wakinunua magari. Yaani ninyi wote mngekuwa mkai kwenye viti, ninyi wote mngekaa kwenye viti. Mnataka mnunue magari na utahira wa kiroho. Lazima turudi kwenye nafasi. Mnanisikia watu wa Mungu? Hamna baraka za kutajia, yani kutamkiana bila misingi ya neno, hazipo. Wafuatilie wengi wanaenda kutafuta baraka za mafuta, maji ya upako. Wewe wafuatilie uone kama wanatoboa wale. Hamna lolote. Wamebaki na maigizo tu. Mnanisikia nachowaambia? Wafuatilie, neno ni msingi. Mnanielewa? Ndio maana upo kwenye kambi hili. Kambi hili linatakiwa likurejeshe wewe kwenye asili yako. Ili kambi likurejeshe kwenye ile asili ya uungu. Kwa nini umeokoka? Mungu anataka ufanye nini duniani? Yaani ukitoka hapa utoke ukiwa mtu mpya. Wewe wa Mgororo, wa Mgororo, Bwana kubariki. Yaani wewe wa Mgororo wewe. Soda ngapi? 5. Maji mangapi? Mawili ya 500 500. Chips ya ngapi? Moja. Mungu akubariki wa Mgororo. Mpigieni makofi. Huyu amenibariki, ametoka Mgororo jamani. Sio jambo dogo. Imani yako ni kubwa. Na naelewa vizuri eh? Na usisahau hii ni nadhiri mbele za Bwana. Usisahau kusema kuna zile soda mbili zimebaki, sio dhambi. Bwana amekuonekania, amekutembelea. Umeelewa? Sasa na wewe usije ukasema umetoka mbali. Wewe mwingine, wewe umetoka wapi? Wewe umetokea wapi? Umetokea wapi? Hapo juu. Huyu ametokea hapo juu. Wewe hapo juu. Mungu akubariki. Wewe akupe vya kiroho, ila wewe upokee vya kiroho na vya kimwili. Mzee, naomba kukiwa na kasoda na nini unamkumbuka binti wa Mgororo. Ikiwezekana arudi hata na kaela kake tu, anakunywa tu soda tu soda. Usiteseke, wewe ndo last born wetu sasa hivi. Umeelewa? Kwa nikisema wa mwisho ndo wewe, sawa eh? Hata kama kuna mdogo. Huyu nimempenda, ametoka Mgororo huyu Pastor Mchara. Ni jambo dogo hili. Mungu akubariki binti. Unaitwa nani? Agnes. Agnes, Mungu akubariki. Na Mungu akufanye kuwa Agnes kweli kweli. Yaani wewe ung'ae. Nanielewa eh? Ung'ae, sema kwa jina la Yesu. Nitang'aa. Kwa jina la Yesu nitastawi. Nitakuja kuwafundisha na ukiri kama tukipata nafasi. Ngoja niwaambieni, mimi kuna maombi huwa naomba niwashuhudie tu. Kuna maombi huwa naomba, wewe ukinikuta mimi naomba wewe hapo. Kila ukiniona utakuwa unacheka. Bwana asifiwe. Ukinikuta wewe naomba hayo maombi, ukiniona utakuwa unafanya nini? Unacheka, ila mimi najua faida hayo maombi. Na naelewa vizuri? Mimi naweza nikaanza kumwambia Bwana, napanda ndege saa hii ninaenda kuhubiri California katika jina la Yesu, na imekuwa. Amen. Alafu nashangilia mwenyewe. Makofi. Nawaza jambo gani lingine? Naomba tena, nasema Bwana, nakushukuru umenipa gari ya bei sana. Mimi ndo mchungaji wa kwanza kuendesha. Nasema sema amen mwanangu. Amen. Napiga na makofi. Namshangilia Bwana, naimba na wimbo wa sifa. Unanielewa vizuri? Mimi najua unapotamka nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa eh? Vijana wengi waliookoka ukikuta wanakiri. Anakuja ameokoka huyo na ameongozwa sala ya toba eti na mimi. Yaani baba, kwenye familia yetu hamna aliyesoma. Unaona maisha nilionayo. Yaani sisi wote baba ndo tupo hivi hivi. Anakuja mwanaume sasa. Anasema pastor, yaani sijui kuna nini. Unajua kwenye familia yetu hamna mtu anayetoboa. Hayupo. Anayetoboa hayupo. Mimi kama hamna anayetoboa, mimi sitoboi tu, nachimba na mashimo.
Unanielewa eh? Mimi sitoboi tu. Namwambia Bwana nimetoboa, nimechimba, nimepenya, nimetembea. Manake ndivyo ninavyomwamini Mungu, kwa sababu najua asili ile alionayo Mungu mimi ninayo. Kazi yangu ni kutamka, ni kuumba na imekuwa. Ndio maana hiyo inasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Chochote unachokisema kipo pande mbili, kikuhukumu au kikuhesabia nini? Haki. Unafikiri ukisema nie ni wa hivi hivi, si maana yake umekubali, umepiga muhuri. Wewe unapiga muhuri laana. Na nielewa? Mimi ni mtemi, mimi ndo tajiri. Moa kakae, Balesa kakae. Kama Yesu atachelewa, hata nisipopata mimi, uzao wangu utapata tu. Na nielewa vizuri? Kuna mambo natamka yatanikuta mimi, kuna mambo natamka yatamkuta askofu. Mimi hapa sitakuja kuwa askofu, ila nimemwambia Bwana mtoto wangu aje kuwa askofu mkuu. Mimi nataka tu niwe mwalimu wa neno, nafungua makanisa, naenda huku naondoka. Na nielewa? Yeye atakuja kuwa askofu. Na nielewa vizuri? Nimesema mtoto wangu atakuja kuwa, lakini mimi hamuna. Hamuna. Yaani muda wa kukaa sina, wa vikao sijui na wachungaji huo sitaki. Na nielewa? Sijui kuna watu wamegombana, mtasurishwa na askofu wenu. Mimi nikifungua kanisa natembea mwendo mbele. Injili inaenda mbele, nimemaliza. Makongamano ya kufundisha nimemaliza. Kwa kila mtu lazima atambue kusudi lake kwa Mungu ni lipi. Nikianza leo mimi kusema fulani askofu na mimi nataka niwe askofu. Hamna. Mimi sijaitwa kwa hayo. Na naelewa? Mimi ni mtu wa saa yangu, nimeitwa kwa ajili ya jambo langu, nina ajenda. Mwambulize mwenzio, una ajenda wewe? Muulize una ajenda? Ndani yangu mimi Mungu ameweka ajenda. Mimi ni mtu wa wakati huu, ni mtu wa saa hii. Ndani yangu kuna ajenda. Yaani nina kiburi cha ajenda nilionayo. Maana yake wewe ukinileta mahali ambapo sio ajenda yangu na kuambia nipishe, toka. Wewe unafikiri Yesu alikuwa mjinga? Wakati Petro anamwambia Bwana, wanaenda kukusurubisha. Hey, jamani, anaanza kumuona, akamwambia toka shetani mbele yangu. Petro alikuwa shetani? Petro alikuwa shetani? Yoyote anayekupeleka mahali ambapo sio mpango wa Mungu, huyo ni shetani, muondoe. Umeelewa? Huwezi ukawa na rafiki anazinizidi unasema kwa sababu sio mimi. Dhambi ni roho. Ngoja niwaambie, dhambi ni nini? Ni roho. Okay. Wangapi wanajua kama dhambi ni roho? Wangapi hawajui kama dhambi ni roho? Aya. Siri yako. Nimesema ni siri yako. Chunguza sana kwenye maisha yako. Kuna watu ambao uliposogeleana nao tu mwili wako kaanza kuwaka tamaa. Nirudie tena? Nirudie tena? Yaani wewe sio mzinzi, sio mwasherati. Sawa eh? Ukakutana na mtu ambaye ni mwasherati, kila siku anakupa story. Ah, bwana yule. Ah, niye msije mkajua nimetoka mbinguni. Ngoja nitumie lugha zenu, sawa eh? Yule nimepita. Ah, nimepita. Yule nimeruka naye. Unanielewa eh? Unaendelea kumsikiliza, baadaye unashangaa au unaanza kutamani. Biblia imesema hivi, anayejiungamanisha na kahaba wamekuwa mwili mmoja. Unaelewa maana yake ni nini? Maana yake zile shida anazopitia kahaba na wewe utaanza kupitia. Vile kahaba anavyowaka tamaa na wewe utaanza kuwaka tamaa. Maana yake kuna roho imezaliwa ndani. Unaanza kufanana na yule kwa tabia. Na naelewa? Na ndo maana Biblia inasema ajitafutiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe. Mtu aliyeokoka pia hapaswi kuwa na marafiki wengi. Nirudie tena. Ukiona umeokoka bado na marafiki wengi, unatengeneza anguko la baadaye. Mimi niliwahi kuishi mahali nikasema nimesikia kwamba wema ni akiba. Na nielewa Nikaanza kusaidia watu, nikatengeneza mtandao mkubwa wa marafiki nikiwa chuo. Mtandao mkubwa sana wa marafiki. Wanakuja wanakula kwangu, wanalala kwangu. Siku moja nikakaa mahali, nikakaa namna hii. Nikawaza, Hivi kuna mtu ana marafiki wengi kama mimi? Na shetani akaniambia wewe una marafiki wengi sana. Ananinongoneza tu ndani ya moyo, una marafiki wengi sana. Nikajiuliza niongeze wengine. Shetani akaniambia ongeza, nikaanza kufanya bidii ya kuongeza wengine. Sasa likajitokeza jambo lenye utata. Sema jambo lenye utata. Niliposoma ile karatasi, watu waliosaini nifukuzwe shule ni marafiki zangu. Ndio wamesaini mimi nifukuzwe chuo kikuu. Unanielewa? Wamesaini, wa kwanza kusaini marafiki zangu. Mmoja bado nakaa naye nyumbani. Nikakuta kwenye ile karatasi amesaini. Nikasema Mungu, wewe ndio rafiki wa kweli. Huyu amenisaliti. Huyu. Sikuamini. Na nisikia mtu wa Mungu, sikuamini. Hilo jambo sitasahau. Hilo jambo pastor sitasahau. Mimi sitasahau. Ajitafutiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Nikwambia hivyo, unajua wakati mwingine nisipokuambia mimi nilichokosea na wewe utakosea. Niwe mkweli, siku moja bwana mmoja alikuwa ni rafiki yangu. Kipindi mimi naingia chuo nikakutana na ule bwana, na yeye anaingia chuo, lakini ana mabarua ya kuahirisha kwa sababu amekosa ada. Unisikie pastor, amekosa ada. Baba yangu mimi amenipa ada ya mwaka mzima. Nikasema ni kweli huyu bwana mimi simjui. Sijui atokapo, lakini ameniambia ameokoka. Nikamwambia blaza, tugawane hii ada, mimi nilipe nusu na wewe ulipe nusu. Nikamlipia nusu, akalipa nusu, tukaendelea kuishi. Bahati nzuri nikashangaa kumbe tupo darasa hili moja. Kwa sababu ya lile tukawa marafiki. Nikamuona mdada sema Nikamwambia mtumishi wa Bwana, ndani yangu moyo wangu unadunda pale. Nikimuona ule mdada namuelewa. Akaniambia blaza, tulia tuombe. Akanipa ushauri wa kiroho. Nikapiga maombi. Mimi kila nikifumba macho yumo. Jamani nikimuuliza anasema tuombe. Sawa. Pressure zimepanda, temperature. Jamani nikimuuliza tuombe. Baadaye nikasema huyu mjinga nini? Kwani amenishika mdomo? Nikanyata kimya kimya, nikanyata kimya kimya. Nikamwambia mtumishi, Bwana hajanionyesha, lakini ndani yangu najisikia kukupenda. Akaniambia kaka Baraka, kweli? Nikamwambia kweli, najisikia kukupenda dada. Hai, tena kaka Baraka, kweli? Nikamwambia kweli. Yaani hapa nilipo ni vile siwezi kudanganya. Ningekuwa sijaokoka ningekuambia nakuona kwenye glasi, ila nakupenda. Uongo uongo mimi sipendi. Nikamwambia ukweli. Unanielewa vizuri? Yule mdada akasema hata mimi nakupenda. Yaani nilijisikia vizuri kuambiwa unapendwa na mtu ambaye unampenda. Yaani nilipotoka pale nikaanza kutembea kama nimerefuka. Kichwa hichi kama madenge. Nimeambiwa napendwa, mimi napendwa. Ah! Jamani. Hey. Baada ya hapo nikarudi kwa rafiki yangu yule niliyempa ada. Unanielewa vizuri? Nikamwambia kaka mkubwa, Bwana ametenda. Akasema hebu tukae. Tukakaa mahali. Tukakaa namna hii. Tukakaa. Ehe, niambie. Nikamwambia Bwana, nimemwendea yule dada amenikubalia. Akasema ah, rafiki yangu, ah, hongera. Akafurahi yule jamaa. Tulipotoka hapo tukaenda kuomba kwenye vichaka. Sisi tulikuwa tunaombeaga vichakani. Jamaa linanena kwa lugha tu. Shukanda rabwa sika rabwa. Mimi nimekaa namwangalia nasema Roho anamshukia yeye, nimekubaliwa mimi. Ni upendo wa namna gani anaonipenda rafiki yangu? We, kwani kilidumu? Baada ya muda dada nikipiga simu apokei. Apokei. Ambapo apokei nateseka. Utakufa wewe, utakufa. Penda Yesu. Unanisikia? Nateseka. Roho inadunda. Bisha, roho yako haidundi wewe. Wewe haidundi, niye mliokaa huko haidundi, kuna mahali haidundi.
Nashindwa kulala. Haya mambo mazuri, sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Pengine aliruhusu lile ili nikufundishe. Unanisikia mtu wa Mungu? Dada, ugomvi haueleweki. Yaani mpaka namfuata. Nitaka nimtaje na jina. Baba, unisaidie. Aliniumiza ila nisimtaje. Haleluya. Hapo nimesikia vijana. Sasa baadaye nikaona migogoro haiishi, migogoro haiishi na ule dada. Ugomvi hauishi. Baadaye akaniambia sikutaki. Si nilikuwa mrefu siku zile. Siku zile nilijiona mbilikimu natembea. Nimepigwa kibuti kikavu, sio cha message. Wewe blaza, acha mchezo. Acha mchezo kabisa. Nilikuwa nimeokoka. Sio kwamba sijaokoka, nimeokoka. Na anaitwa kufundisha semina kama hivi, nimeokoka. Lakini nimepigwa kibuti. Yule mdada alikuwa wa moto. Unayesema wa moto, anakukataa hivi mkavu. Sikutaki. Yaani pale unaweza kuona kama umekataliwa na Yesu. Eti au unasemaje? Sikutaki. Marafiki wengi kwa uangamivu wake mwenyewe. Ndio nachokuambia hicho. Sasa siku moja bwana pastor, hiyo siku sikulala. Naomba nikuite blaza kwa sababu umenizidi blaza. Haya mambo ngoja niwe nakusimulia we blaza. Nikiwasimulia hawa hawaelewi watoto. Ngojeni na waambie atawakuta mtanikumbuka. Blaza, siku hiyo usiku mdogo wako nimekosa usingizi. Blaza, na hii story nitaendelea. Anasema nimekosa usingizi. Mimi nakwambia saa 4 naiona hivi, saa 6 naiona hivi, saa 7 naiona hivi, saa 8 naiona hivi, saa 9 nikapata wazo kwamba hapa kilichobaki, kwa sababu nina jamaa yule ni rafiki yangu, ngoja kukuche niende. Kukucha na kwenye nikaona mbali. Nilikuwa Kigamboni kule blaza. Nikaenda nikasubiri pantoni likanivusha. Nikaanza kuvuka kwenda, sitaki kutaja wapi alikokuwa anakaa huyo jamaa, kwa sababu mafundisho ya bahati mbaya tunarusha. Pengine wenzangu naosoma nao watajua ni niliosoma nao watajua ni nani. Nikaenda nikafika nyumbani kwa yule jamaa, kwa sababu ni rafiki yangu, nikaingia bila hodi. Nilipoingia ndani nikakuta jamaa amefunga kitaulo kifupi mpaka humu. Unanielewa? Nikakuta mdada amefunga kanga hapa. Naongea ni watu wameokoka. Unanielewa? Alafu ile kanga imeroaroa. Wamekaa wanakunywa chai. Nikasikia mtumishi, karibu, tulikuwa na maombi leo hapa. Hey. Haleluya. Haleluya. Yaani nilijikuta ndani nasema tu haleluya. Haleluya. Ningekuwa Masai nataka nikwambie ningepandisha moli. Huwezi amini. Baada ya pale nachokumbuka niliwaambia kuna sehemu nilikuwa naenda na wahi. Unanielewa? Kuna sehemu nilikuwa naenda nafanya nini? Na wahi. Ilipofika jioni nimekaa nasema, mbona kama mdomo wangu na vidonda, kumbe waliposema karibu chai nilikunywa kama maji. Mtoto wa kiume mapenzi yamenichanganya. Kunywa chai ile hivi sikusikia, jioni nina vidonda. Tulipoonana Jumatatu, yule jamaa yangu alipofika, aliponiona akaanza shaka raba sika raba raba. Nikamwangalia, he, ni ibilisi au? Ndugu yangu, Yesu ndiye rafiki. Mnanielewa vizuri? Yesu ndiye rafiki. Mimi ni bahati nzuri sana. Sijui ni bahati mbaya au ni bahati nzuri. Niseme ni bahati nzuri au ni bahati mbaya? Kwa Kuna jambo nataka niseme. Yaani mimi mpaka leo, sio kwa sababu ya maumivu, umenielewa? Mpaka leo tukikutana kwa shughuli iliyotuleta, yaani tulikutana na wewe leo tuna discuss Biblia. Soma Mathayo, soma Luka, haya uendege. Ila sio kwamba nimekuwa rafiki yako. Nirudie tena. Nirudie tena. Huyu hapa mimi nipo naye. Unanionaga naenda kutembea, useme.
Hapana.
Nakuaga wapi?
Kanisani.
Wewe unafikiri mimi sina miguu ya bata? Waliikata. Kuna kitu niligundua. Niligundua ukikaa vizuri na Mungu, sawa eh? Ukikaa vizuri na Mungu una faida kuliko kujitengenezea marafiki wengi, kwa sababu wale watakuletea tabu kwenye maisha. Umeelewa? Na unapokuwa na marafiki wengi unaruhusu watu wakujue na udhaifu wako. Unanielewa? Haujai kuona lijamaa lilikuwa linakuheshimu dada, linakuheshimu. Siku akakusogelea ukaanza kumwambia, unajua niliumizwa na mapenzi. Unajua, unasimulia mambo yako eh? Baada ya muda yule mtu akuheshimu. Nirudie tena. Nirudie tena. Baada ya muda hafajiridi. Amekujua. Mtu anayekujua ndo mbaya. Asiyekujua atapiga mahali sio penyewe. Anayejua anapiga kwenye mshono. Nanielewa vizuri? Tafuta Mungu kwa sababu huyo ni asili yako. Tafuta Mungu. Achana na watu. Wewe umeisha okoka, hata kama leo wanakudharau, wewe ukishikamana na Bwana, ukisema Mungu nimekushikilia, mimi nashikilia hapa. Sawa eh? Nashikilia hapa. Yaani wewe ni mimi naondoka. Wewe unasema Mungu twendege tu. Huko huko, twendege tu. Anasema wewe mimi naenda kwa watu wa vijiji, unasema baba twendege. Kwa nini? Utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, uzao wa tumbo utabarikiwa. Mimi sitafuti maisha, popote napoenda natembea na baraka. Hii ndo neema ambayo tunayo. Mmenisikia watu wa Mungu? Sasa hivi aliokoka anaogopa maisha, sawa eh? Dunia ina hofu na watu wa nyumba ya Mungu wana nini? Wana hofu. Hakuna. Elewa nafasi yako kwa nani? Kwa Mungu. Ukielewa nafasi yako, ukijua nafasi yako sawa sawa, hauwezi ukatembea tena kwenye unyonge. Utatembea unajua mimi ni kizazi cha agano, nimebarikiwa na Bwana. Nanielewa? Mimi nimekombolewa na nani? Na Bwana. Yesu ndiye baba yangu, Yesu ni Mungu wangu, ni mfalme wangu. Anapotawala yeye, wewe unatawala. Anapomiliki wewe unamiliki. Anapotembea, yani wewe ukitembea ni Yesu ametembea. Nanielewa? Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii. Mimi nikisema ni Bwana amefanya nini? Amesema. Ndio msingi wa imani yetu. Imani yetu haipo kwenye kukiri, yani mimi huwa na umwaga umwaga. Come on. Sisi hatuumuumwi. Huku huwa tunaponaga ponaga. Nanielewa? Huku huwa tunatawala tawala, tunamiliki miliki. Mimi ninachokufundisha ni asili yetu kule tulikotoka. Nimekwambia wewe umetoka mbinguni. Mbinguni kuna utele. Maana yake unapookoka sasa, si umerudi kwenye ile asili? Inatakiwa ule utele kwenye maisha yako, kama uliokoka uonekane. Ndio msingi wa imani yetu. Mnanielewa watoto wa Mungu? Hivyo ndio imani yetu ilivyo. Lazima ujijue wewe ni nani. Kwa nini Mungu ameruhusu uzaliwe? Hebu simama. Kwa nini Mungu ameruhusu uwepo? Nataka niwaambie kitu kimoja hivi. Nataka niwaambie kitu hiki. Utainua tu mikono yako hapo hapo. Mimi nitaimba ukiwa huko, lakini utaniitikia hivyo huko huko. Alafu nataka tuombe kidogo. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. Ee Mungu, uone kama ipo njia iletayo Majuto ndani yangu. E Mungu, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, E Mungu, E Mungu, unichunguze, nichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani ya E Mungu, E Mungu, unichunguze, ujue moyo. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani. E Mungu, E Mungu, E Mungu, unichunguze, chunguze, ujue moyo wa. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani. E Mungu, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mwenye kujua kuyachunguza mawazo ya moyo wangu, mwenye kujua kuchunguza fahamu na akili zangu.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mwenye kujua kuyachunguza mawazo ya moyo wangu, mwenye kujua kuchunguza.
E Bwana mwenye uweza, katika siku ya leo, siku ya kwanza ya kambi hili, ninaomba Mungu mwenye uweza, nitakapokuwa nikijifunza maneno yako, nitakapokuwa nikisikia kweli yako, nitakapokuwa nikisikia kweli yako kupitia neno lako, likachunguze moyo wangu, likachunguze maisha yangu, likachunguze nafsi yangu, likachunguze mawazo yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana mwenye uwezo, katika siku ya leo, siku ya kwanza ya kambi hii, omba Mungu mwenye uwezo, nitakapokuwa nikijifunza, nitakapokuwa nikisikia kweli yako, nitakapokuwa nikisikia kweli yako kupitia neno, nikachunguza moyo wangu, nikachunguza maisha yangu, nikachunguza nafsi yangu, nikachunguza mawazo yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia neema yako, achilia uwezo wako, achilia nguvu yako, ikatende kazi ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achilia neema yako, achilia uweza wako, achilia nguvu yako ikatende kazi ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa
Imeandikwa ya kwamba, imeandikwa kwamba mimi si mtumwa bali ni rafiki.
ya kwamba mimi si mtumwa, bali ni rafiki. Rafiki wa kweli, ninaomba nisaidie katika semina hii, ninaomba nisaidie katika semina hii, ninaomba nipe neema ya kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu umekikusudia, ya kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu umekikusudia kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya kusudi langu, kwa habari ya hatima yangu.
Rafiki wa kweli, naomba nisaidie katika semina hii, naomba nisaidie katika semina hii, naomba unipe neema ya kusikia macho Roho Mtakatifu amekusudia, akusikia macho Roho Mtakatifu amekusudia baadaye maisha yangu, baadaye ya kusudi langu, habari ya hatima yangu.
Ninahitaji kutoka mahali hapa nikiwa mtu mpya.
Nahitaji kutoka mahali hapa nikiwa nahitaji kutoka mahali hapa nikiwa nimeuishwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neema ya Bwana, kwa uwezo wa Bwana.
Ninahitaji kutoka mahali hapa nikiwa nimeuishwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neema ya Bwana, kwa uwezo wa Bwana. Mungu Akabadili hatima yangu, akabadili kusudi langu likatimie katika jina la Yesu.
Akabadili hatima yangu, akabadili kusudi langu likatimie katika jina la Yesu.
Nimejua ya kwamba nina asili ya mbinguni.
Najua ya kwamba nina asili ya najua ya kwamba nimebeba asili ile ya mbinguni.
Nimejua ya kwamba nimebeba asili ile ya mbinguni. Nimejua ya kwamba nimebeba asili ile ya mbinguni iliyojaa utele, iliyojaa utele wa baraka za afya, iliyojaa utele wa baraka za uchumi, iliyojaa utele wa baraka za familia, iliyojaa utele wa baraka za kila aina, katika jina la Yesu.
Najua ya kwamba nimebeba asili ile ya mbinguni iliyojaa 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 baraka ya uchumi, iliyojaa utele wa baraka za familia, iliyojaa utele baraka za kila aina katika jina la Yesu.
Utele wa maisha ukanijilie kwenye maisha yangu, nisipungukiwe na kitu chochote, maana imeandikwa, wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Achilia maisha yangu nisipungukiwe na kitu chochote. Na imeandikwa, wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Katika malisho ya majani mabichi uniongoza kando ya bonde.
Katika malisho ya majani mabichi uniongoza kando ya bonde.
Bwana unanilaza kwenye uvuli wako.
Bwana unanilaza kwenye uvuli wako.
Yesu unanilaza, wala siteteleki nikiwa nawe Mwokozi.
Yesu unanilaza, wala siteteleki nikiwa
Omba neema ya Bwana kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, katika semina hii ninaomba ukanitembelee.
Bwana katika semina hii naomba Bwana, nenda Bwana kwa semina hii, ninahitaji neema yako Bwana, nenda Bwana ukaonekane katika semina ya leo.
Mwambie Bwana, katika semina hii ninahitaji neema yako. Mwambie Bwana, katika semina hii ninahitaji uwezo wako. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba nitembelee.
Kilicho hapa waliokusanyika Bwana, katika Mungu, nataka nikuone Bwana, semina hii Bwana, wanaokoke Bwana, wamejaa nguvu, wamejaa tele, upendo wako Bwana, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako Baba, achilia, achilia Bwana, neema yako Bwana, Bwana achilia neema yako katika semina leo, watu wakafunguliwe, watu wakafunguliwe, uchumi uliokamatwa ukafunguliwe tena kwa jina la Yesu.
Omba mbele za Bwana, omba kijana kwa ajili ya maisha yako, asiwepo aliyenyamaza. Omba kwa ajili ya hatima yako, hakuna wa kusimama badala yako. Mungu ameweka kusudi ndani yako. Bwana anahitaji ulitimishe. Bwana anahitaji usimame. Bwana anahitaji utembee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaiamuru neema ya Bwana ikatembee kwenye maisha yako. Ninaliamuru kusudi la Bwana likatembee kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maana tunainua, baraka, tunainua baraka Yesu, achilia baraka, achilia baraka, achilia baraka, achilia baraka, achilia baraka, achilia baraka, achilia baraka.
Pokea neema ya Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea pendo la Bwana kwa damu ya mwana kondoo.
Kila kilichozuiliwa, kila kilichokamatwa na yule ibilisi, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Ukapokee neema, ukatembee katika ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, asante Yesu, Bwana achilia.
Endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kuomba mbele za Bwana katika jina la Yesu.
Asante katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kuomba mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
Achilia neema, achilia neema, achilia neema.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Ita, ita, ita neema, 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 ita neema.
Yesu anasema na maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kunena, endelea kusema. Hatima yako ipo mikononi mwako, hatima yako ipo mikononi mwako. Unataka nini?
Endelea, omba, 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 omba neema, omba neema.
Unamwelekeza Bwana, unamwambia Mungu, unamwambia Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, usinyamaze, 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 usinyamaze.
Neno la Mungu limesema asili yetu ni mbinguni, asili yetu ni ya Mungu. Lazima sisi tulisi ufalme, maana tumeandikiwa baraka, hatutaandikiwa jamaa. Omba, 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 omba.
Maisha yako Bwana anasema unataka nini?
Na kama kuna vifungo viende vikaachilie, na kama kuna vifungo viende vikaachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana, mwambie Yesu, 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 mwambie Yesu.
Jina la Yesu lina mamlaka, jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu ni moto, jina la Yesu linauisha, jina la Yesu linatengeneza, jina la Yesu linatengeneza.
Lipashate, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Yapo mambo lazima useme, yapo mambo lazima utamke, yapo mambo lazima utamke.
Piga hatua, piga hatua utoke, piga hatua utoke, piga hatua utoke, piga hatua utoke, piga hatua utoke.
Tamka sasa, tamka sasa, tamka sasa, tamka sasa, tamka sasa, tamka
Kwenye siku ya kibinadamu